Za mtazamaji tanzia ambapo watu wanne wamethibitishwa kufariki baada ya jengo lenye ghorofa 6 kuporomoka katika eneo la Tassia hapa jijini Nairobi. Kulingana na katibu wa wizara ya mipango, watu takriban 46 walikuwa wapangaji na kufikia sasa shughuli za uokozi zinaendelea kama Saada Hassan anavyoarifu, ambapo tukienda hewani watu 29 walikuwa wameripotiwa kuokolewa kutoka kwenye vifusi vya jengo hilo.
Huku majirani wakisalia kutazama kwa mbali, maswali yakiwa mengi kichwani. Kulingana na wakazi, jumba hili liliporomoka.
Na nina majirani na marafiki ambao walikuwa wanafanya kazi usiku, wengine walikuwa wameingia asubuhi. Mimi nilikuwa nimetoka saa 12 kuelekea kazini, sikuwepo mahali pale hayo yakitokea.
Jumba lenyewe halikuwa limekamilika, huku baadhi ya majirani wakikisia kuwa baadhi ya ghorofa zilikuwa zinanyufa.
But nimepata mtoto alikuwa ametoka, hapendi kucheza kwa randi ndani. Sasa mtoto alikuwa ametoka ameenda kucheza kwa daycare ingine. Sasa venye nimekuja tu nimezunguka zunguka nikitafuta mtoto na nimekutana naye kama analia, haoni baba yake. Baba yake alikuwa anafua na sijamuona mpaka sasa hivi.
Kulingana na katibu wa wizara ya mipango nchini, mashirika mbalimbali yamekita kambi kusaidia katika shughuli nzima.
Wananchi wamekwama hapa ndani na tunajaribu kuangalia vile tunaweza kuwatoa.
Mbunge wa Embakasi Babu Owino alifika katika eneo la tukio na kupata kuwafariji wakazi.
I'd like to also urge the residents just to be patient, keep calm, let us work together with the team. Let us work as a team to ensure that our brothers and sisters are rescued.
Shughuli za uokoaji zinazidi kuendelea na kufikia sasa watu wapatao 17 walikuwa wameokolewa. Saada Hassan, KTN News.
Na mtazamaji, kama alivyokuahidi kwamba